Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Nilikuwa naumwa kichwa kama kinawaka moto, lakini Mungu hapa amenisaidia, nimepona, sisikii tena kichwa. Bwana mwema. Nashukuru Mungu tena kwa hili. Nilikuwa sina nyumba, lakini Mungu amenitumia wasaidizi. Nimepata nyumba ya kulala, nimejengewa nyumba. Mungu amenipa amani yake.
Huyo Mungu wa ajabu huyu.
Mungu wa ajabu.
Hajawahi kukosa ibada hata hii.
Walikuwa wananicheka, amezaa watoto wengi lakini hawana msaada kwake. Lakini Mungu hapa nimemuomba akanipa, amenipa makazi ya kukaa.
Amempa makazi. Acha kabisa.
Nashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki.
Sikiliza mama, sikiliza. Huyu mama hajawahi kukosa ibada hata hii. Alhamisi, Ijumaa, Jumapili hajawahi kukosa. Uaminifu unalipa.
Amina.
Wewe jifanye uko busy na makazi yako, alafu unakuja Jumapili tu. Kuwa mwaminifu.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Mwema mama.
Baba, asante sana.
Amina.
Asante sana kwa maombi yako.
Amina mama. Mungu akubariki kwa uaminifu wako. Kajenga nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri sasa. Tulia kwanza. Kajengewa nini? Watu walikuwa wanamcheka, kazaa watoto hawana msaada kwake. Mungu amesema ngoja nikufute machozi waliokucheka. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Unanicheka cheka nini unaniangalia? Hudhuria ibada. Ibada ni muhimu sana za Jumamosi, Alhamisi na Ijumaa na Jumapili pia. Na zoni ukiweza nenda. Kwa sababu utakatika miguu, wala upotezi chochote wala ukosi chochote. Hudhuria ibada, utaona Mungu anakufanyia. Pasilia ndio kazi ya Mungu hiyo. Kila siku watu wanakucheka unaendelea, wanakucheka unaendelea. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimetoka Igunga.
Karibu.
Mimi naitwa Mariamu Mustafa. Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu na mwaka na miezi 8, na nilikuwa Muislamu. Nimezunguka hapa na pale, lakini matatizo yakawa bado yapo. Ikabidi niingie kwenye ulokole na miezi kama 7 tu.
Ukaingia kwenye ulokole.
Basi jirani yangu akaniambia hivi, matatizo bado yanaendelea, ngoja nikuelekeze, tafuta tu hata nauli, kuna makambi pale kanisani, nenda kule utaombewa. Ikabidi nije huku siku ya Jumanne, ndio nimefika hapa. Matatizo yangu, nimeteswa na familia yangu na ya marehemu mume wangu. Shida ni kuniua mimi na familia yangu ili warisi mji. Sasa toka matatizo
Sasa mama, huo mji ulikuwa na kitu gani mpaka wakuue?
hauna kitu chochote, ni mji tu, ni mji tu.
Hauna kitu chochote.
Shida yao ni kunitesa, na wamenitesa.
Akili za kimaskini mama hizo.
Sasa baadaye nakaa nasikia sauti tu, sauti tu zinanisumbua kama zinataka kunichanganya akili. Watoto wamekimbia mji, matatizo ndani ya mji yakawa ni mengi, nyumba haishikiki. Kwa kweli mpaka saa hizi ninateseka na mate kukaa na tema tu, na nilikuwa napigwa sana fimbo kabisa, unaziona unapigwa mara unachoma sindano, unajisikia kabisa unachoma choma, unakula chakula saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo kimetoka.
Ulikuwa na kuchapa.
Basi nikabaki mimi na binti wangu huyu bubu niliyokuja naye hapa. Lakini toka nimefika hapa Jumanne, namshukuru Mungu, nakula chakula na shiba na sijawekewa dawa.
Na uchomwi tena sindano au uchapwi fimbo.
Sindano inakuja
Lakini inavyojigeuza chini ya tumbo kuna mzizi unatoka kwenye udongo. Nikamwambia wewe, hiyo ni nyoka au ni mzizi au ni nyoka? Sasa mdogo, ni mzizi. Nikamwambia wewe, hiyo ni nyoka. Akaniambia mama mdogo, sio nyoka. Sasa nikazidi kushangaa ule mzizi ambao unatoka kwenye nyoka tumboni. Nikamwambia wewe, mbona naichokonoa hiyo nyoka? Sema mdogo, hebu angalia, hii si nyoka, ni mzizi. Nataka tuchimbue huo mzizi, nataka tulime. Nikamwambia haya chimbua. Akaanza kuchimbua. Sasa mimi niko busy nashangaa mzizi unapotokea. Huwezi kuamini mtu wa Mungu. Nilikuwa nimesimama, yani nilipokuwa nimesimama nyoka hapo hapo kichwa ndio ikachomoa kichwa kwenye udongo, ikabamiza chini kichwa. Ilipobamiza kichwa chini, ikanyanyua ikataka kunigonga. Ilivyonigonga sema Yesu nisaidie. Hiyo kichwa nyoka ikakatika kichwa, kichwa kikaruka kikaenda, ikabaki kama vile umechinja kuku. Yaani ikabaki na kichwa ambacho hamna kichwa. Lakini kichwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba kichwa kilienda wapi. Nikakaa nimesimama, nikawa nimeenda pembeni, nikaiacha hiyo nyoka inavuja damu. Nikasogea pembeni. Muda kidogo hiyo nyoka ikajichomoa